Katika upande wa taarifa nyingine, ambapo baadhi ya walimu na wanafunzi wa shule ya msingi ya Juhudi iliyoko Kasulu mkoani Kigoma wameiomba serikali kuboresha miundombinu ya madarasa ili kuepusha uwezekano wa wanafunzi kuambukizana magonjwa. Mwandishi wetu Doto Elias kutoka Kigoma ametutumia taarifa ifuatayo.
Uchache wa miundombinu ya madarasa na samani katika shule ya msingi Juhudi umesababisha msongamano mkubwa darasani.
Lakini kama uti wa mgongo ukitokea, kwa kweli shule nzima inaweza ikaathirika.
Tuna majonzi sana, yani ni siri zetu moyoni, tunaumia, ni basi tu. Yani mwalimu ukiingia darasani unasema e, Mungu wangu, Mungu nihurumie siku iende. Inatakiwa mtoto akae kwenye dawati vizuri, aumbe herufi, ashike kalamu vizuri, aumbe herufi inayotakiwa, kama ni A aiandike vizuri.
Elimu kujua mtoto moja moja hajaelewa ni mpaka upite umkague, kwa sababu walivyo wengi, kuna mwingine anaweza asiandike na usifahamu kwamba hajaandika kwa sababu wako wengi.
Mtoto ndiye anatakiwa kukalia hili dawati, sio mimi mwalimu. Mimi mwalimu nichukua nikalie kiti na meza tena chenye shape. Vitu vyangu na hifadhi mle vinakuwa na usalama.
Kwanza tukiwa walimu waongezwe, tu wawepo walimu wengi wa kutosha, alafu kuwepo na vyumba vya madarasa vya kutosha.
Tunaomba mtusaidie, maana kuna madarasa mengine mwalimu anaelezea wanaandikia madirishani nje, kwa sababu darasani hawana eneo la kukaa.
Tunaomba mtuongezee madarasa, vyoo na vitabu na sehemu za kuchezea michezo.
Pamoja na kuipatia viti na meza 276 za chenji ya rada shule ya msingi Juhudi, mkuu wa wilaya Kasulu Gerald Guninita anasema kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wanaendelea na jitihada za kukabiliana na changamoto za upungufu wa madarasa na madawati katika shule zote za msingi wilayani humo.
Kwamba wale ambao walikuwa na benki ya matofali waanze mara moja ujenzi wa vyumba visivyopungua 4 katika kila shule ya msingi wilayani Kasulu. Tunataka mwaka huu kusiwe na shule hata moja ya msingi ambayo haijaongeza vyumba vya madarasa visivyopungua 4. Na nitumie fursa hii kuwashukuru sana Wizara ya Mali Asili na Utalii kwa kuunga mkono agizo la Rais kwa kutoa maelekezo kwa TFS ili mbao zile wanazozikamata ambazo hazivunwi kihalali sasa ziuzwe kwa halmashauri zetu ili tuweze kutatua tatizo lile la madawati kwa wakati.
Kutoka Kigoma, mimi ni Doto Elias wa TBC.